Ninasimama kwa niaba ya wakubwa wangu, kwanza baba provinsiali wetu Michael Tesha yupo Masasi na wao wanaadhimisha tukio la leo. Nasimama hapa kumwakilisha tena mkuu wa chuo chetu cha Jordan, Profesa Bertrand Mapunda, na ninasimama tena kwa niaba ya Wasalvatoriani wote wanaokaa na kuishi hapa Morogoro. Jumuiya yetu ina nyumba kadhaa hapa Morogoro, Mpama, Dodoma, na sasa tumejumuika pamoja na masista wa Salvatoriani kutoka Ifakara kwa ajili ya tukio hili kubwa kubwa mno. Nilikuwa sijatambua ukubwa wa tukio hilo. Tangu jana nimeona kabisa kama kweli ni tukio kubwa sana. Baba mwanzilishi kutangazwa kuwa mwenye heri, na tunakuwa na mwombezi hapa chuoni kwa sababu chuo hiki ni cha Jordan. Huyu Jordan ni nani? Jordan kijana mdogo, tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 1848 amezaliwa kwenye kijiji kidogo huko Ujerumani. Watoto watatu. Na maisha ya familia ilikuwa maisha sio rahisi. Kama mtoto mdogo ilitakiwa afanye kazi ya ziada kwenye kampuni mbalimbali ili kumudu maisha. Na huyo kijana baada ya miaka kadhaa, baada ya kujisikia kama Mungu amemuita, basi alipojiunga na seminari, baada ya miaka kadhaa, tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 1878, huyo kijana alipata sakramenti ya upadre kama padre wa jimbo. Na lakini baadaye aliona kama Mungu ana mipango naye na kuanzisha shirika, na ile shirika kwa mpango wake ilikuwa inajumuisha watu wote, walei, watawa, kwa sababu alikuwa anafikiria kuwa inabidi kabisa ulimwengu wote kama Baba
Lazaro alifundisha wamfahamu huyo Mungu na Yesu Kristo. Kwa hiyo basi, kwa mawazo aliyokuwa nayo na kwa neema na mwongozo wa Roho wa Bwana, alitaka aunde kikundi cha watu wa kuwasaidia wengine kumfahamu huyo Mungu na mwanaye wa pekee aliyemtuma. Hivi hata wataalamu wa sayansi tofauti alikuwa anataka wote wajumuike pamoja na wote kwa pamoja waweze kumfahamisha huyo Mungu na mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Mchakato ulikuwa sio mwepesi na mchakato ulikuwa umejaa kweli majaribu mengi tu, lakini Mungu amemsaidia. Hivi mwaka 1881 tarehe 8 mwezi wa 12 alianzisha Kikundi au Wasalvatoriani mwaka 1881. Na hapa huyu kijana alikuwa anaitwa toka ubatizo wake alikuwa anaitwa Yohane Mbatizaji Jordan, jina la baba la familia. Na kufika mwezi wa tatu mwaka 1383, huyo aliona ni vyema zaidi kubadilisha jina lake na amechukua jina la Francis kwa kuzingatia maisha ya Francisco wa Asizi, ufukara wake, udogo na unyenyekevu wake. Hakuishia hapo, ameongeza jina lingine kama Francis wa Msalaba, kwa sababu alikuwa anafikiri kuwa chini ya msalaba kuna wokovu. Mchakato mrefu kweli. Na aliendelea akajaribu hata kuanzisha shirika la masista, mwanzoni akafeli, lakini ilipofika mwaka 1888 tarehe 8 mwezi wa 12 alifanikiwa kuanzisha shirika la masista wa Salvatoriani kama hawa tuliowaona wamechukua, wamebeba msalaba, picha ya mwanzilishi wetu. Basi ule mchakato uliendelea, na toka ameanza shirika hili yeye alikuwa mkubwa au jenerali. Kufika mwaka 1915 afya yake ilikuwa inaanza kudhorota. Kwa hiyo basi wakampa msaidizi achukue uongozi wa shirika. Miaka mitatu baadaye, tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 1818 amefariki dunia huko Uswisi. Na baada ya kufariki kwake, wanashirika walikuwa na uhakika kuwa huyo mtu alikuwa ni mtakatifu, na waliona kama kweli haya yote ameyapitia ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Mungu amemjalia karama ya kuanzisha shirika iwasaidie watu kumjua yeye. Basi baada ya kufariki mwaka 1921, watawa wa Salvatoriani walikuwa wanaanza kufikiria jinsi wao utakatifu waliouona ndani ya mwanzilishi itakuwaje sasa kanisa yote itambue utakatifu wake. Mwaka 1921 wameanza ule mchakato, lakini hawajafaulu sana. Wameendelea mpaka mwaka 1938 wakafikiri inabidi tena huyo mwanzilishi afahamike utakatifu wake uwe utakatifu sio tu ndani ya shirika, lakini utakatifu na mtakatifu kwa ajili ya kanisa na jamii yote ya wote wanaomwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Na ule mchakato ulianza mdogo mdogo, lakini mwaka 1942 ulianzishwa rasmi mchakato wa kuanzisha mchakato wote hivi baba mwanzilishi atangazwe kuwa mwenye heri au mtakatifu. Toka mwaka ule wa 42 akaitwa mtumishi wa Mungu Jordan. Fikiria toka 42 na leo hii mwaka 2021, miaka mingapi? Mchakato mrefu kweli na umejaa na changamoto nyingi, lakini Mungu mwenyewe aliyemuita kuanzisha njia na safari ndefu ya utakatifu alikuwa naye na alikuwa na shirika. Tulipotangaziwa wote kama kanisa limekubali muujiza uliotokea na wamekubali kumfanya kuwa mwenye heri, nadhani sote tulijazwa na Roho wa Bwana na furaha kubwa. Na jana tumeshuhudia wenyewe kanisa limemtangaza rasmi.
Neemesha wengine. Basi neema ya Mungu inajidhihirisha ndani ya mwanzilishi wetu. Na leo mwenye heri Francis Jordan, yote tumeyaongea, tumeyafahamu, na sisi wengi kati yetu ni wanachuo, basi tunakuwa na mwombezi wetu. Ukiwa na muda, kanisa letu liko wazi, ingia ndani ukiwa na matatizo yako ya chuo, ya shule, ya nini, piga magoti uombe kwa Mungu kwa kupitia msaada wa mwanzilishi wetu mwenye heri Francis Jordan. Wapendwa ndugu zangu, Muhadama na Muashamu, kwa kufika kwenu tunapenda kuwashukuruni sana. Inaonyesha jinsi kanisa inatambua tena utukufu uliyejidhihirisha ndani ya mwanzilishi wetu Francis Jordan mwenye heri. Tunawashukuruni sana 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 Baba Kardinali kwa kufika kwako kutoka huko Dar na kujumuika na sisi leo, na Baba Muashamu Telesforo. Naomba kwa pamoja tuwapigie makofi. Baba Monsignore, wewe ni Msalvatoriani mwenzetu na wewe unaongoza jimbo sasa siku hizi. Nina uhakika bila wewe tusingewapata, labda wawili ni kwa msaada wako, kwa sababu tuliyapanga yote kwa pamoja. Ndio maana umewashirikisha, tumekuja wote kusali kwa kumshukuru Mungu. Nawe tunakushukuru sana Baba. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa nyinyi nyote, hasa wale wote wamehusika kwa namna moja au nyingine kuandaa sikukuu hii. Kwa namna ya pekee kwaya zote za hapa chuoni ya Mtakatifu Paulo, Yohane Paulo wa Pili, ya waseminari wanaokaa hapa chuoni, ya mafrateri wa Salvatoriani na wale wanaojumuika huko, basi napenda kutoa shukrani zangu za dhati. Asanteni, asanteni kwa yote. Siwezi kuwasahau masista na mafrateri waliojitahidi kupamba kanisa letu. Masista wote mnaoishi hapa na wote wanaoishi nje ya campus, kwa majitoleo yenu jana siku nzima kukaa hapa na kupamba kanisa linapendeza hivi, na washukuruni, na washukuruni sana. Asante. Na ninyi nyote mliofika hapa, tunawashukuruni sana. Mnadhihirisha kweli kuwa tuko ndani ya kanisa moja, na ule utakatifu tunaotaka, kama leo tulivyosikia kupaa kwa Bwana mbinguni, kunatupa hamu ya sote kuwa watakatifu. Na kuwa mtakatifu ni mchakato. Kila siku unapoamka, basi una changamoto ya kuangalia maisha yako, kujitafakari na kujitahidi hata hatua moja kuwa mtakatifu. Huyo mwenye heri hakuzaliwa mtakatifu, naye alikuwa binadamu, lakini amejitahidi kwa neema ya Mungu aliyoipata kwa njia ya ubatizo na sakramenti mbalimbali, amefikia ule utakatifu. Basi na washukuruni sana ndugu zanguni, majirani zetu, marafiki zetu, asantini. Nimeona kabisa kweli tuko pamoja na tunaishi kwa kushirikiana. Asante, asanteni sana wote. Na kwa kumalizia, hata wote waliotumikia hapa, sifikiri kama nimewasahau kwa sababu ni waseminari. Hata kama nawasahau, mnajifunza unyenyekevu, sio mkalalamika baadaye kama kwa nini haujatushukuru. Basi napenda kwa mara ya mwisho sasa hivi, kama tunaweza kumpongeza, kumshukuru Mungu kwa kumpigia makofi mengi tu kwa ajili ya mwenye heri Francis Jordan. Nadhani tumpigie makofi mengi na